Kwa heshima ya bunge nazungumza nikisema ni one term. Cha kwanza tukizungumza tukisema ni one term, hata tumeona usemo ule ukweli, ahadi za Mheshimiwa Rais William Ruto. Anaweka ahadi juu ya ahadi na zile ameweka hajatekeleza. Anabaki ni mtu wa kupiga mdomo tu peke yake na kujisifu. Kitu ambacho unafaa kuelewa Mheshimiwa Rais, ukiwa ndani ya ofisi, hufai kuonekana juu ya magari ukipiga kampeni. Unafaa ufanye kazi, wananchi waangalie zile kazi unazozifanya, sisi tukufanyia kampeni wenyewe. Tunazungumza tukisema sisi tunataka tufanye Kenya yetu iwe na amani, sio kila wakati tunasikia oh, vijana wamepotea, tunasikia hapa kuna miradi inazinduliwa, ile miradi haitekelezwi. Tunasikia kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa wanatishiwa. Kama tunapata kule gavana wa Kiambu anapigwa marisasi kwake nyumbani akiwa ametoka shambani kuingia kwa boma, ni risasi zinapigwa kwa sababu anafanyia wananchi wake kazi. Mimi nazungumza nikisema Mheshimiwa Rais, nimekuonea kwa umbali kuwaitini kwamba mtu akianza kufanya kazi kama ni mbunge, kama ni gavana, unaanza kumsumbua. Hizo vitu hatutaki viongozi kama wewe. Tunataka wewe uende ukae nyumbani. 2027 tuchague kiongozi ambaye atajua kuongoza taifa vizuri. Na wewe ni Mkenya, tunakuheshimu. Na sasa tunakuheshimu kama rais. Tukisha kuchagulia mtu mwingine mchapakazi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, uende nyumbani uangalie kwa TV na tutakununulia tingatinga uende ukalime huko shambani. Ndio sasa ukifika kule kama kwako nyumbani pale hakuna barabara, hakuna hospitali umejenga, utapambana na wale wananchi ambao ni majirani zako. Kwa heshima ya mbunge, na nikiomba Wakenya mfunguke macho, msiogope mtu eti kwa sababu anakuja kuongea na mdomo na ni Mkenya mwenzenu. Mwambieni ukweli kwamba ufanye kazi. Tumekuchagua ukafanya kazi, sio uende kupiga kampeni, unakaa nje ya magari kila siku, unadanganya watu, unapeleka tingatinga eti kuna barabara inajengwa, ukiondoka tingatinga ni sina kufuata. Hayo mambo hatuyataki Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo ninaomba Wakenya wenzangu mjiandae vizuri, na kura ndio silaha yako ambao itakusaidia kumuondoa Mheshimiwa William Ruto kwa ofisi. Na waomba kama Wakenya tushirikiane, mjiandae na muhakikishe mumerauka kupiga kura, na mwenyewe ajiandikishe, kwa sababu tumechoka na Mheshimiwa William Ruto ambaye ndiye rais wa Kenya wa sasa hivi. Na tunawaomba pia viongozi wetu hao wengine kama ni magavana, wabunge, na wao wajaribu kuonyesha kazi yao ambao wametumiwa na wananchi kwenda kufanya. Sio wabunge kwenda kukalia viti miaka 5 hakuna kitu unazungumza kwa bunge, kwa sababu unaogopa mtu mmoja na nyinyi mko wengi. Wabunge nyinyi mko wengi, mko 290 na rais ni mtu mmoja. Anawashinda akili, analeta miswada yake yeye peke yake ndiye mnapitisha. Kwani hamna miswada mnaweza mkaleta bungeni? Kwa hivyo tunawaomba kwa heshima viongozi wetu wale walioko kule juu, kuanzia rais mpaka kuja kwa MCA mpaka ma women rep, mjue ile kazi mlitumwa na wananchi kwenda kufanya pale kwa ofisi, na mjue ni pesa zetu mnakula. Sisi nyinyi mnaendelea kujenga matumbo, hao wengine wanakonda na ni Wakenya, na wengine unapata wanadanganya watu, wanasema tutawaletea miradi, tutafanya hii, tutafanya hii, tutafanya hii. Tunawaomba Wakenya muwe na nidhamu, mjue hakuna venye kiongozi mtaweka kiongozi pale ambao hamna kura. Wale ambao hawajajiandikisha mjitahidi kujiandikisha, na ninawaomba kura zenu kwa heshima ya Wakenya, muhakikishe Kalonzo Musyoka tumempeleka State House, kwa sababu nina uhakika Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiye kiongozi aliye na umaarufu wa kuongoza taifa la Kenya. Kwa hivyo ninasema ni one term, na ninawaomba pia viongozi wetu wa kaunti ya Mombasa mkuje muangalie kama ni Machele na gavana wetu wajue hizi sewage zinatusumbua barabarani. Hata hapa kwa bunge letu ya Liberty kuna sewage iko hapa ambayo inatiririka. Kwa hivyo tunawaomba mkuje mtufanyie usafi tusipate magonjwa, hata kama mnatuletea madawa lakini magonjwa mzuie. Shukrani.